Cube Zanzibar ni taasisi isiyo ya kiserikali, imekuwa ikiwasaidia wajasiriamali wabunifu hufikisha wazo lao na kufanyiwa kazi pamoja na kupewa mafunzo ya Agri Maarifa ili kupata soko kupitia mitandaoni kwa lengo la kuongezea thamani ya mazao yao na uzalishaji wa mazao bora. Mradi wa Agri Maarifa umejikita zaidi katika masuala ya kilimo na taasisi hii ya Cube Zanzibar ni mwamvuli wa kuwaunganisha vijana na vikundi vya wajasiriamali ili na wao waweze kujitegemea na kujiendeleza kimaisha. Ziara ya Cube Zanzibar imefika katika maeneo mbalimbali ya wajasiriamali waliopatiwa mafunzo ya Agri Maarifa yanayotekelezwa na Cube Zanzibar kwa kushirikiana na Foundation for Civil Society.
Mitandao nilikuwa naitumia kama kawaida tu kufanya mambo yangu mengine mengine, lakini nilikuwa sijui jinsi ya kutangaza bidhaa kupitia kwenye masuala ya online kwenye mitandao. Lakini nawashukuru sana Cube na wenzake, partner wenziwe, nashukuru sana sana sana. Kwa hiyo tunapata kuuza miche kupitia mitandao.
Tumejifunza tuna kupitia njia mitandaoni na jinsi ya kwenda kutangazia sehemu mbalimbali.
Wateja wetu inafikia wale watu wahusika, I mean kwamba ni wakulima, hata wakulima dogo dogo, wakulima kubwa kubwa pia wanafika hapa.
Umi Bilali pamoja na Hassan Kombo Mbaruk kutoka katika kikundi cha Jitihada Group kinachojishughulisha na ukulima wa mbogamboga kutokea shehia ya Mwanyanya wanaelezea faida walioipata katika mafunzo hayo ya mradi wa Agri Maarifa.
Nimenufaika, tumepata mafunzo. Kabla ya hapo tulikuwa tunalima bila, yani hatuna vitendea kazi vile vya kufanyia kilimo, lakini kwa sasa twashukuru tumepata vitendea kazi kama vile mpira wa kumwagilia maji, majembe, reki. Mafunzo yamenisaidia. Mwanzo nilikuwa sijui kwamba ukilima hivi unapata faida hii, lakini kwa sasa hivi najua ukilima kitu hiki unapata faida hii na ukilima hiki unapata faida hii. Michaichai hii kwanza tunaipanda, ikishakuwa michaichai tunaikata, tunaianika, tunaenda kuisaga, tunapata ule unga. Ule unga tunaenda kuuza, tunapata faida ambao tunagana katika kikundi.
Faida tumepata kwa sababu katika kikundi chetu anapokwenda mmoja, labda kwa sababu watu wote inakuwa muda wote hawahi. Kama leo kuna watu wengi, lakini wengine wamedharurika. Sasa akienda mmoja kupata mafunzo, inabidi akirudi tayari anakuwa anapata taarifa na wenzake. Mafunzo ni kama mambo ya kupanda, yani kuhudumia mbegu vile na mambo mbalimbali ambayo kwa ya kuhudumia mbolea, maji, mpaka ile miti ikaja zake juu ikaweko tayari.
Selina Fadhil ni mjasiriamali katika mradi wa Zafao pamoja na Abdullah Ali Muhammad, mfanyakazi wa Zafao, wanaelezea kuhusu faida wanayoipata baada ya mafunzo ya mradi wa Agri Maarifa.
Shughuli tunazofanya hapa ni za masuala ya mboga mboga, mboga mboga za muda mfupi. Kuna mboga mboga ambazo zinachukua mwezi mmoja, kuna mboga mboga ambazo zinachukua miezi mitatu. Ni sehemu ambayo ya hatua ya kwanza tunazalisha hapa, lakini wateja wanakuja wananunua miche, wanapata bidhaa mbalimbali, wanaenda kupanda mashambani. Lakini pia tunatoa elimu hiyo. Kuna wengine wanakuja wanataka miche, lakini mtu hajui kupanda. Kwa lazima unapofanya kitu kwanza ukijue mwenyewe, ujue kuatika na ujue pia uzalishaji unakuaje. Kwa wengine wananunua miche, lakini pia tunawapa na mafunzo. Kilimo ni fursa. Tukisema fursa ni fursa, si lazima uajiriwe. Sio kwamba mimi sina ajira, sijaajiriwa. Sio lazima uajiriwe kwenye mataasisi, sio lazima uajiriwe kwenye makampuni, si lazima uajiriwe kwenye serikali. Hata wewe mwenyewe unaweza kujiajiri. Sisi kama sisi au kama mimi mnavyoniona hapa, sijaajiriwa na mtu yoyote, mimi mwenyewe tu uchanganuo wangu wa akili ndo tukaona tuwezeshe kitu kama hichi. Unaweza ukaanza kidogo kidogo.
Tumejipanga hivi sasa kutayarisha shamba. Tukishamaliza kutayarisha shamba, tuanze kupanda tunavyovihitaji kwa miri, spinachi, bamia, mchicha.
Ili angalau tupate kuwauzia watumiaji. Mafanikio yapo kwa sababu mboga mboga zikishakuwa tayari tunauza. Kwa hivyo tukiuza tayari tutapata mahitaji ya kuendesha.
Kampuni ya Nam Product inajishughulisha na usarifu wa matunda ni kati ya kampuni zilizobahatika kupata mafunzo hayo ya Agri Maarifa, kama anavyoelezea Asha Mohamed Abdallah pamoja na Arafa Khamis.
Mafunzo yamenisaidia vizuri. Kwanza kuna kitu nilishukuru kwa sababu tulikuwa tunafanya processing ya vitunguu saumu ambako yani kila tukifanya vilikuwa vinabadilika rangi, lakini kule tukapata nini nyingine, formula nyingine, kwa hiyo tukaifuata hiyo, tunaona afadhali. Cube Zanzibar waendelee kushajiisha, yani waendelee kuwafanyia mafunzo vijana, kwa sababu vijana wengi wanakuwa wapo mtaani, hawana kazi za kufanya, kwa hiyo wanakuwa mawazo yao wanajia mawazo tofauti tofauti. Wakiwa kwenye eneo la kazi wanakuwa wanafanya kazi vile, yani mawazo yanakuwa yako nini.
Tumenufaika kutokana na kuna baadhi ya vitu ilikuwa hatuvijui kama ukivitia vingi vina athari gani na ukitia kidogo kina athari gani. Na pia tumejifunza kuwa kuna jinsi ya kutengeneza hii kuna baadhi ya vitu hutakiwi kuorodhesha vitu vyote, unatakiwa kuorodhesha baadhi ya vitu tu.
Ziara hiyo ya Cube Zanzibar ilifika katika kampuni ya Kilimo Hai Limited Shehia Kizimbani inajishughulisha na utengenezaji wa mbolea.
Tuna mbolea za design mbili hapa. Kuna ambayo moja ina mchanganyiko wa kinyesi cha mbolea, kinyesi cha ng'ombe, unga wa mbao pamoja na nini majani makavu. Na nyingine hii huku imecontain nini kinyesi cha mbolea, kinyesi cha ng'ombe, unga nini zile pumba za kiwandani za mahindi pamoja na majani makavu ambazo zimetofautiana kidogo tu, lakini zote ni mbolea na zipo salama nzuri. Tumejifunza mengi kupitia mradi wa Agri Maarifa. Kwa tuna attend zile meeting, tunajifunza jinsi gani tunaweza kuliandaa hili eneo zima la utengenezaji wa mbolea. Kama ulivyoona tumeweza kutofautisha maeneo mbalimbali, kule kuna leaf area, hapa composite area ambayo tunatengeneza hii mbolea yenyewe, na kule tunatumia kunini ku storage ile mbolea yetu ambapo tayari ishakuwa packed. Kwamba tulipata mafunzo haya last meeting kulikuwa na mafunzo ya kwamba vipi unaweza kuibrand au kuitangaza ile biashara yako kupitia mitandao mbalimbali. Au ukiachana na kwamba nashughulikia na mbolea, pia najishughulisha na zile process za kufanya kuipendezesha ile bidhaa yetu. I mean kwamba katika masuala ya package tunatengeneza zile sticker ili kuvutia biashara yetu. Umeelewa? Alafu tunaisambaza mitandaoni kupitia mitandao mbalimbali, WhatsApp, Facebook, Twitter, kama hivyo.
Cube Zanzibar katika mradi wa Agri Maarifa imewafikia wakulima katika maeneo mbalimbali ikiwa na lengo la kuongezea thamani ya mazao kama ambavyo wakulima wenyewe wanavyoelezea.
Mafunzo ya Cube ni mazuri kwa sababu yanafunza na yanatusaidia kama sie wakulima wadogo wadogo, kwa sababu ndo kama hivyo unaweza ukawa unajitegemea wewe mwenyewe, lakini hujui unaanzia wapi na unaendeleza vipi kilimo chako au hiyo biashara yako. Kwa hiyo kama mie kiupande wangu imenisaidia kwa sababu kuna vitu nilikuwa sivijui ambavyo vinaweza vikanisaidia kuendeleza. Kwa hiyo kupitia mafunzo ndio nimepata kujua na nimejifunza kama naweza nikatafuta wenzangu au mimi mwenyewe, lakini nikaweza kuendeleza kilimo changu kikawa katika kiwango chengine, katika hatua nyingine ambayo itakuwa ni kubwa zaidi. Jinsi ya kuhifadhi au hivyo vitu, jinsi ya kuvihifadhi au biashara na ninatumia njia gani ili biashara yangu iweze kuendelea au iweze kujulikana zaidi. Kama hivyo kwa njia ya mtandao, naweza nikachukua mtandao, kupitia mtandao nachukua kilimo changu natuma mtandaoni. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao labda watakipenda, wanaweza wanachukua kupitia huko mtandaoni. Tuseme kama sehemu ya mahoteli, mtu anafanya mahotelini.
Kwa anaweza akaona huko internet akachukua akanitafuta, kwa biashara yangu vile vile itaweza kwenda kiwango kikubwa kupitia tuseme internet.
Kilimo hichi cha kontimili ni kizuri, kina maendeleo, lakini sasa tatizo lake, yani changamoto iliyokuwepo, hivi vitu vinakaa, hizi mboga mboga hizi zinakaa kidogo, siku kidogo, maana hazitaki mvua kubwa, hazitaki kijua kali, hizi zinataka kati na kati. Kwa maana hiyo sisi tunataka mtufahamishe ukulima wa kitaalamu zaidi kuliko hapa, kwa sababu sasa hivi mfano kama sasa hivi hazitaki jua kali, tunafunika makuti, juu mvua kubwa tunafunika makuti. Je, inawezekana kuzilima bila makuti? Kwa sababu mbeleni kutakuja kukatwa minazi, makuti yatakosekana. Kwa maana hiyo na sisi tunapenda tuendelee na kilimo hichi. Umeninyanyua kidogo, afadhali nashukuru Mungu mpaka sasa hivi tuko vizuri kutokana na hali kama hivyo mnavyoona, tunataka tupate huo utaalamu tu.
Ali Hamadi Omari ni mnufaika wa mradi huo kutoka shehia ya Bungi, anaeleza hatua aliyoichukua baada ya kupata mafunzo.
Katika eneo langu tuna bidhaa nyingi ambazo ni raw material nyingi ambazo tulikuwa tunazalisha. Mfano tulikuwa tunazalisha machenza, chenza jemu, tunazalisha maembe, tunazalisha maparachichi, lakini pia tuna ndizi na migomba. Lakini baada ya hapo sasa tunazalisha pia tuna rasilimali nyingi ambazo tulikuwa nayo majani kwa ajili ya kutengenezea mbolea. Nimenufaika na mradi wa Agri Maarifa katika masuala mazima ya utengenezaji wa bidhaa kwa kuweza kutumia raw material ambayo tunazalisha mashambani kwa ajili ya kuweza kutengeneza bidhaa mbalimbali. Na kama mimi mjasiriamali na bidhaa nyingi ambayo nina miembe ambayo, lakini pia kwa sasa na maembe na parachichi na machungwa na vitu mbalimbali ambavyo maarifa yale yamenisaidia kwamba baada ya kuweza kuzalisha naweza kutumia nusu ya malighafi ambazo naweza kuzizalisha kutengeneza bidhaa ili kuweza kuongeza thamani ya vitu. Lakini pia baada ya mafunzo yale kupata, nikaona kumbe ipo fursa ya kuweza kutumia eneo nililonalo kwa ajili ya kuzalisha bidhaa nyingine ambazo zitaweza ku add value, mfano vanilla, lakini pia tunaweza tukalima pia na matikiti. Lakini pia unaweza kuona baada ya kupata tu mafunzo yale tukaanza kuchukua hatua kama vijana pamoja na wenzangu watatu kwa ajili sasa ya kuanza kufanya action kwa ajili ya kuweza ile eneo lililobakia kwa ajili ya kuweza kutengeneza bidhaa nyingine, kwa sababu eneo kubwa tulilonalo tuna miembe mingi zaidi ya 30, lakini tukaona kumbe eneo jingine lililobaki kumbe tunaweza tukatengeneza vitu vingi na bidhaa nyingine ambayo linahusiana na eneo lile lile tulilonalo kwa kuzalisha bidhaa mbadala na kuweza kujipatia kipato kingi.
Je, ni changamoto gani wajasiriamali hawa wanakabiliana nazo?
Changamoto ni nyingi, kama hivi maeneo haya tunaolimia hapa, hii ni sehemu ya maji. Kwa hiyo tunachoomba labda tusaidiwe, watusaidie kupata kama fensi kwa sababu ya maji, vitendea kazi pia watuongezee.
Changamoto kubwa ndo kama hivyo, utahitaji mbolea, lakini utahangaika sana kwa sababu nao wale ni wazalishaji. Lakini changamoto unaenda pale unakuta labda bei ni kubwa, au sometimes unaambiwa usubirie. Kwa hiyo kitendo cha kusubiria na huku unakuwa ushaandaa matuta, na kama tunavyojua kilimo kinaendana na msimu. Kwa hiyo ni changamoto kubwa.
Wadhamini na serikali ni kutuunga mkono, kwa sababu kwenye huduma ya kilimo kidogo ni mzito.
Tusaidiwe ule utaalamu wa kilimo ili tukilima hichi kilimo ile kama inawezekana, au mbolea au udongo kama inawezekana, tuwe tunalima tusiweke tena kufunika makuti. Hata kama tutafunika kitu lakini kiwe cha ubora zaidi kuliko haya makuti, kwa sababu mbeleni huko yatapotea haya makuti.
Nashauri Cube Zanzibar wanapoandaa miradi mbalimbali kuweza pia kuweza kutufikia na vijana wengi, kwa sababu kama sisi vijana wengine tulikuwa tunazo rasilimali lakini tulikuwa hatujui namna gani tunaweza tukazifanya. Lakini kumbe tutakapopata elimu sasa vijana, kumbe tunaweza tukasema hatuna ajira, lakini kumbe ajira zipo na tunazo, lakini hatujui kwamba hii ni ajira.
Na hapa Neema Fabian, afisa mradi kutoka Cube Zanzibar, anaeleza lengo la mafunzo hayo kupitia mradi wa Agri Maarifa kwa vijana wajasiriamali.
Lengo la mafunzo haya ni kuwawezesha vijana ambao wakulima na wakulima wadogo wadogo kupata ujuzi katika kazi zao za kilimo, lakini pia kuwapa thamani Mazao, ambapo hapo katika kuyapa thamani wanaweza wakatengenezea vitu tofauti tofauti ambavyo vinaweza vikasaidia katika uchumi, lakini vinaweza vikasaidia pia katika kutunza mazingira. Matarajio ni kuona hawa vijana ambao wamepata mafunzo wanufaika, wanaendelea na kazi zao na wanakuwa pia ni chachu katika jamii kuwafikia vijana wengine, kwa sababu wengine wanakuwa wamo katika vikundi. Kwa hiyo mmoja anapopata yale mafunzo katika kikundi, anawasaidia na wengine wanapata mafunzo, na wao yale mafunzo yanawasaidia kwa ajili ya mwendelezo wa kilimo chao au mwendelezo wa biashara zao ambazo wanazozifanya. Tumeshawafundisha njia za kulikamata soko, tumewafundisha njia mbalimbali ikiwemo masuala ya kuwapa thamani mazao yao, masuala ya branding, masuala ya kutafuta masoko katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kuwafungulia tayari katika mafunzo au katika uelewa tumeshawafungulia. Hapo pia inahitajika jitihada yao binafsi, lakini jitihada ya jamii pia ambayo inawazunguka kujua ni jinsi gani ambazo mbinu ambazo wamejifunza wanaweza kuzitumia kwa ajili ya kuliteka soko na kupata soko hapa Zanzibar.
Agri Maarifa ni moja kati ya mradi ambao unatekelezwa na Cube Zanzibar kwa kushirikiana ama kwa ufadhili mkubwa wa Foundation for Civil Society. Lakini pia tukumbuke kwamba mradi huu umeanza tangu mwaka 2022 na jumla ya wakulima 80 wameweza kufikiwa, ikiwa mwaka jana 40 na mwaka huu 40. Nia na madhumuni kuwainua kiuchumi kwenye mipango mbalimbali ya kuwafanya wajasiriamali waweze kufanya kazi zao za kilimo ipasavyo. Kutoka hapa Bungi, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, mimi Malik Shahrani.